Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuiwezesha tume kutekeleza majukumu yake na kuiwezesha kuwa karibu na wadau wa uchaguzi kwa njia ya taarifa na habari mnazozitoa kwa wakati. Hali kadhalika kuiwezesha tume kutumia vyombo vyenu kwa ajili ya elimu ya mpiga kura na kufafanua hoja mbalimbali kutoka kwa wadau wetu. Mathalan, baadhi ya magazeti yametupa kurasa zake ili kuchapisha na makala za kuelimisha umma kuhusu tume na majukumu yake. Redio na runinga zimetoa nafasi kwa tume kushiriki vipindi mbalimbali vyenye kulenga kutoa elimu kwa wapiga kura. Ni dhahiri kwamba bila ushirikiano huo tume isingeweza kufanikisha jambo hilo. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru waandishi wa habari ambao ndio wanaofanya kazi kwa karibu zaidi nasi na kila tunapowahitaji hawajawahi kusita kushirikiana nasi. Tume inaandaa mafunzo kwa waandishi wa habari watakaohusika na masuala ya uchaguzi ili kuwajengea uwezo wa kuifahamu tume na majukumu yake na michakato ya uchaguzi kuanzia uteuzi, kupiga kura, kuhesabu, kujumulisha kura na kutangaza matokeo. Ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayoelekea kujenga umoja wa kitaifa badala ya taarifa na habari ambazo zinachochea vurugu au tafrani. Tukumbuke kuwa Tanzania sio kisiwa. Tusipotumia vizuri taaluma zetu, basi kalamu zetu zinaweza kuiingiza nchi kwenye machafuko kama ilivyotokea katika maeneo mengine. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tume itatoa taarifa kwa wakati kwa kadiri itakavyokuwa inawezekana na inatarajia kuona mkitoa taarifa hizo kwa usahihi na kwa wakati. Tume inaahidi kuwapa ushirikiano pale mtakapohitaji ufafanuzi wa jambo lolote. Tume pia itajitahidi kukutana nanyi ili kutoa taarifa juu ya hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Lengo la haya yote ni kuona Watanzania wanapata taarifa na wanahamasika ili mwishowe kila mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze siku ya uchaguzi tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.